Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Sijaweza kupotea, nilikuwa nimeenda hustle kidogo tu hivi kuweza kupata kaunga, alafu tena kipindi ambapo nimeweza kurejea bwana, mvua imenyesha tangia saa 7 mpaka saa 10. Anyway, tuyaacha hayo tuweze kusonga mbele. Madam Hot Air, nikimaanisha Bi Martha Koome, ameweza kuona cha mtema kuni kipindi ambapo maandamano yameweza kuandaliwa lango lake la kazi, nikimaanisha Supreme Court. Hii ni baada ya yeye kuweza kufanya uamuzi ambao ulikuwa ni wa kibutu. Hilo ndilo nataka tuweze kulivalia njuga, tuweze kulieleza na kuweza kukufafanulia tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, yani tai. Kama unajua tai, unajua Eagle 8. Kile ambacho nakuomba mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja uweze kuipiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele, kisha uweze kushare na uweze kulike mtazamaji wangu, ili uweze kuniachia mengine tena zaidi, ili mimi niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutukia hapa nchini. Kama uko nje ya taifa la Kenya, usiingiwe na tashwishi. Mimi niko hapa hivi kuweza kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea katika taifa lako la Kenya. Lawyer Omwanza Ombati protests after Milimani Court stop. Kuna wakili ambaye anaitwa Omwanza ameweza kuongoza wenzake kwa maandamano upande wa Supreme Court wakiwa wanalalamikia hatua ya mahakama ya Milimani kuweza kusimamisha shughuli zake baada ya Martha Koome kuweza kufanya maamuzi ambayo yalikuwa ni ya kibutu. Unanielewa? So inaonekana kwamba Martha Koome siku hizi anakuwa directed na serikali. Nataka niweze kukueleza mpaka uweze kupata taswira kamili jinsi ambavyo alikuwa directed na serikali ya Bwana William Samoei Ruto. Kumbuka kwamba tangia yale matokeo ya uchaguzi kuweza kuhalalishwa na Supreme Court, mimi siwezi nikaamini mahakama yoyote hapa nchini. Na nielewe mtazamaji wangu. Omwanza Ombati, Nairobi City lawyer, has written a protest letter to Chief Justice Martha Koome informing the head of the judiciary that the decision to transfer judges without proper mechanisms has affected operation at the Milimani High Court. Umeweza kusikia sasa Omwanza Ombati ameweza kutupea taswira kamili kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao kuweza kuandamana. Wanasema kwamba hatua ya Martha Koome kuweza kupea uhamisho wale majaji ambao walikuwa wanafanya kazi upande wa Milimani Law Court uhamisho, hatua hiyo imeweza kusababisha shughuli pevu kuweza kusimama katika mahakama ya Milimani Law Court. Kumbuka kwamba mahakama hiyo ya Milimani ndio mahakama tena ya High Court kubwa hapa nchini penye kesi nyingi huwa zinashughulikiwa. Kwa hivyo wanasema kwamba shughuli zimekuwa zikikwama tangia Bi Martha Koome kuweza kutoa barua za uhamisho. Sikiliza, ni kitu gani ambacho kiliweza kuchukulia Bi Martha Koome kuweza kupeana barua za uhamisho kuelekea kwa majaji ambao walikuwa wanachapa kazi katika Milimani High Court. In a letter to the Chief Justice on Wednesday, September 20th, Ombati noted that the exercise has grounded service at High Court Constitutional and Human Rights Division, where Lady Justice Hedwig Ong'undi and Lady Justice Mugure Thande were serving before their transfer. According to Omwanza, the two judges were replaced by one judge, that is Chacha Mwiti, who is yet to report to his new station. Bwana Omwanza anasema kwamba baada ya Bi Martha Koome kuweza kuwahamisha hawa majaji wawili ambao walikuwa wanashughulikia mambo na kesi ambazo zinahusiana na katiba pamoja na kesi ambazo zinahusiana na haki za kibinadamu, yani Constitutional and Human Rights Division. Anasema kwamba baada ya wale wawili kuweza kupewa uhamisho, Bi Martha Koome aliweza kuona eti kwamba wale wawili hawakuwa na kazi, so akaamua kuwa replace na jaji mmoja ambaye aliweza kutumwa katika mahakama ya Milimani, na jaji huyo bado hajaweza kuripoti katika kituo chake cha kazi. Umeweza kuradanisha? Umeweza kuradanisha ama nieleze kwa upana? Sasa nataka sasa niweze kukupea taswira kitu ambacho kiliweza kusababisha Yule ambaye anaitwa ama huyu ambaye anaitwa Mugure Thande pamoja na Hedwig Ong'undi kuweza kupewa uhamisho. Unakumbuka kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani naye seneta wa Busia Okiya Omtatah, kesi ambayo ilikuwa inapingana na bajeti yake Rais William Samoei Ruto, ikaweza kufikishwa katika Milimani Law Court. Baada ya kuweza kusikilizwa ikaweza kusimamishwa mara moja. Yaani kesi hii ama bajeti ya mwaka 2023 ikaweza kusimamishwa mara moja, mara mbili, ikaweza kusimamishwa mara mbili, lakini bajeti hii ikakuja ikapitishwa na mahakama ya inaitwangaje, Court of Appeal, mahakama ya rufaa ikaweza kupitishwa. So tangia wale ambao waliweza kusimamisha hii bajeti kuweza kufanya kazi walikuja wakapewa uhamisho. Yaani utoe uhamisho leo mtazamaji wangu Ijumaa, alafu Jumatatu, yani utoe maamuzi ya kusimamisha bajeti leo Ijumaa, alafu Jumatatu uweze kupewa transfer. Unanielewa mtazamaji wangu? Kitu hicho kiliweza kufanya majaji, yani mawakili hapa nchini kuweza kulalamika, kuweza kusema kwamba hata hawa majaji ambao waliweza kuhamishwa, wengine wakachukuliwa kwa Nanyuki, hawakuwa wamemaliza 3 years kulingana na sheria za mahakama ambazo zinahitaji kwamba jaji aweze kuhudumu miaka 3 mahala ambapo ameweza kutuma, ndiposa aweze kupewa uhamisho. Na nielewa kitu hichi sasa ambacho Martha Koome aliweza kukifanya kimeweza kulemaza shughuli katika upande wa mahakama ya Milimani. On Monday, September 18th, 2023, we were notified via division's cause list that Justice Hedwig I. Ong'undi and Mugure Thande will no longer be sitting in the division as they were on transfer. All matters pending before the two departing judges were listed for mention before the deputy registrar as for judgments and rulings scheduled for delivery. They were taken out and reserved for delivery on notice. The city lawyer claimed that Milimani Constitutional and Human Rights Division is currently understaffed as only one judge, Justice Mugambi, pending over all matters. Yani wanasema kwamba sasa shughuli upande wa Milimani zimeweza kusimama kwa sababu ni jaji mmoja peke yake ambaye anashughulikia masuala ya kikatiba pamoja na haki za kibinadamu. Yaani wanasema kwamba Justice Mugambi sasa hivi peke yake ndiye anashughulikia, na hivyo basi hatua ya Martha Koome kuweza kuwapea hawa uhamisho eti kwamba waliweza kusimamisha bajeti ya mwaka 2023, hatua hiyo ni mbaya. Kama aliweza kuamua ameweza kupea wawili uhamisho, angewa replace mara that waweze kuingia kazini na kuweza kuchapa kazi na wala sio kuweza kuacha pengo ambalo limeweza kusababisha mpaka shughuli pevu. Kuna wale ambao wameweza kuwasilisha kesi mahakamani ambazo zinahitaji uangalizi pamoja na kusikilizwa kwa dharura. Yaani katika taifa letu, mtazamaji wangu, ukisimama kabisa na Wakenya, wewe hauna haki ya kuweza kubakia kwa ile mahakama. Kuweza kuangalia kama Justice Mugure Thande pamoja na huyu mwingine Hedwig Ong'undi, so waliweza kupigwa uhamisho, waliweza kupigwa transfer kwa sababu ya kuweza kusimamisha bajeti ambayo ilikuwa ni mbaya, bajeti ambayo ilikuwa inamuongezea Mkenya ushuru, bajeti ambayo ilikuwa inakuja kuongeza Wakenya kuweza kuongezewa bei ya chakula. Unaona, tangia bajeti hii ambayo iliweza kupitishwa na mahakama ya rufaa, Wakenya wameweza kuongezewa VAT kutoka asilimia 8 up to asilimia 18. Alafu katika taifa letu ukisimama na ukweli unapigwa transfer, alafu kule mahala ambapo ulikuwa unapeana huduma inasimama tu hivyo. He noted that Justice Mugambi cannot be expected to single-handedly take up the departing judges' dockets and caseloads. Unaweza kusikia wanasema kwamba hamwezi mka expect Justice Mugambi aweze kusimama katika viatu vya wale ambao waliweza kupewa transfer. Hata kama ni wewe mtazamaji wangu, uweze ukafanya tasks mbili, lazima uweze kufanya task moja. So ni kana kwamba Martha Koome pamoja na William Samoei Ruto wanataka kuenda kuketi chini Waweze kuangalia wale majaji ambao watakuja kutoa uamuzi ambao unamrithisha William Samoei Ruto, ndiposa waweze kumtuma kule. Hawataki mtu ambaye anakuja kupingana na serikali. He explained that without being optimally staffed, litigants' rights to seek redress from the court will continue to be eroded and the public confidence in the judiciary will wane. Anasema katika hii harakati ya kesi kuendelea kurundikana katika mahakama ya Milimani itafanya hata ushahidi ambao ulikuwa ni wa haraka kuweza kupeanwa mamlaka mahakamani kuweza kupotea, ushahidi mwingine kuweza kuhitilafianwa. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Kitu hicho ndicho ameweza kueleza hapa. Omwanza hence asked Chief Justice Martha Koome to consider posting an additional judge to the Milimani High Court Constitution and Human Rights Division, bringing in the full complement to the 3 or 11 4 judges. He also asked Koome to ensure that the transfer is completed with the incoming judges reporting to the division immediately. Wanamwambia kwamba hii shughuli yenye unasimamisha bwana, shughuli katika mahakama ya Milimani Law Court kwa kutoa watuma majaji kuja hapa kuja kushughulikia kesi ambazo ni za dharura, inasababisha Wakenya wanazidi kuhangaika. Inasababisha Wakenya wanazidi kuhangaika. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa hivi nadhani nimesha kuelezea, umenielewa kitu ambacho kimeweza kufanya shughuli kuweza kusimama katika mahakama ya Milimani. Unaona Martha Koome ameweza kujipata kwenye kikaangio baada ya kuweza kuchukua maamuzi ya kupiga Hedwig Ong'udi transfer pamoja na Mugure Thande kwa kile ambacho waliweza kusimamisha rege ya bajeti ya mwaka 2023-24 na kuweza kusema kwamba kipindi ambapo bajeti hii ilikuwa inapitishwa bungeni, Wakenya hawakuweza kuhusishwa. Kuna vipengele ambavyo vinafunja haki za kibinadamu. Kuna vipengele ambavyo viliweza kukiuka katiba kama kuweza kuweka housing levy. Hawakuweza kuleta kitu ambacho kinaitwa public participation. Hawakuweza kuuliza Wakenya kwanza waweze kuambiwa, waweze kuelezea, waweze kutoa maoni yao. Lakini kwa sababu Kenya hii yetu hakuna yule mtu ambaye anamtetea Mkenya wa kawaida. Tukianzia rais aweza akamtetea Mkenya, tukienda majaji wengine ambao wameweza kununuliwa na serikali waweze wakatetea Mkenya wa kawaida. Mugure Thande pamoja na Hedwig Ong'udi waliweza kupigwa transfer kwa sababu ya kuweza kusimama na Mkenya wa kawaida. Anyway, wazo lako mtazamaji sasa ni lipi baada ya sintofahamu kuweza kushuhudiwa katika upande wa mahakama ya upeo, nikimaanisha Supreme Court, ambapo mawakili waliweza kuandamana wakilalamikia shughuli kuweza kusimamishwa katika mahakama ya Milimani kutokana na kwamba hatua ya Bi Martha Koome kuweza kupeana uhamisho kuelekea kwa majaji ambao walikuwa wanafanya kazi katika mahakama hiyo. Majaji ambao nilikueleza ni Mugure Thande pamoja na Hedwig Ong'udi, na nimeweza kukupea sababu ambayo iliweza kufanya wao kuweza kuhamishwa. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni mtazamaji wangu, ili tuweze kusemezana. Je, wazo lako ni lipi? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 aka Ezra. Usiemu usicheze mbali.